Niko tafulani yani, nakwambia ni mwili umevunda, mwili umenchacha yani sielewi. Kwa ndo hivyo yani, Mungu si Asumani, nimefika akanipokea vizuri, lakini pia alicha hivyo yeye mwenyewe pia nimefika, lakini mwenyewe pia nia na madhumuni alikuwa ananiogopa yani kwa ujio nililoenda.
Yani hali uliokuwa nayo ama kuogopa kulikuwa kuna vitu vinakutisha ama hali
Yani hapana, yani hali yangu ilikuwepo yani imezoofika sana, yani hali yani haifai, hali mbaya yani kama muda wote yani naachia kamba sasa, muda wote yani kamba inakatika. Kwa ndo hivyo yani nia na madhumuni yani kwa yani vitu vilivyobaki yani mwilini mwangu yani madawa niliyofanywa yani ilibidi mimi nife tena. Kwa ndo hivyo nimefika kwa mzee waziri, lakini mzee waziri tuende mbele na kurudi nyuma, nia na madhumuni yani kuhusu swala la kutibia au kuhusu swala la kupa mali au tajiri au kukugadi mwili yani ni kitu hivyo yani kwake yani ni top yani ni mwisho yani yuko imara yani yuko ngangari. Kwa ndo hivyo nilipofika mpaka pale, nimefika mpaka kwenye kizingiti chake ambapo ndo kwenye kilinge chake yani hapo ndo anapofanyia fanyia dawa. Lakini pia yani nia na madhumuni yani nilipofika tu mpaka pale hakuniruhusu niingie mpaka ndani moja kwa moja. Kwanza yani kuna dawa yani kanianzishia yani pale pale nje nilipofika. Kuna maji akawa ananimwagia, maana hali yangu yani ilikuwepo mbaya, aidha yani nimefikia stage hadi macho yani jicho langu moja yani nilikuwepo sioni, yani naona kwa mbali mno yani hata mtu awe mbali yani ile lingine ndo namuona, ila ile lingine siwezi kumuona. Na hata ile lingine pia nilikuwa naona nalo muda unavyozidi kwenda nalo pia nilikuwa naona linaanza kuzoofika na linaanza kufifia. Lilikuwa yani haliwezi likaona umbali mrefu mno. Kwa ndo hivyo nilipofika mpaka pale akaanza kunifanyia dawa za pale pale, lakini pia nia na madhumuni kwenye kilinge chake pale ambapo ndo kwenye makazi yake yani ya uganga kwa nyuma kidogo yani kama vile yani tuseme pale pale yani ni kwa nyuma, sasa unazunguka nyuma kuna kizingiti yani kama kipoli hivi kikubwa, ni cha kawaida tu yani ni kipoli tu kidogodogo. Sasa kwa pale pale yani kuna sehemu kanidumbukiza yani kanieka yani ushashumu yani kama hapa matenga makubwa yani kuna matenga yale makubwa wanayafuma kama vile na ile mianzi anasema. Kwa ndo kanidumbukiza mimi nipo mule ndani kwa kanieka mule. Kwa hivyo nidumbukiza mule kwa mule mule pia napo yani kuna vinyoka yani vidogodogo yani. Kwani wale nyoka yani inabidi mimi yani waning'ate mwilini yani maumivu yake nilikuwa nayasikia maumivu makali afu maumivu mazito mno yani kila nikijitahidi nikurupuke niweze hata kutoka nini yani nilikuwa siwezi kutoka. Ila nia na madhumuni yani ndo tiba au ndo dawa zenyewe inabidi ndo zifanyike vile. Kwa mimi nikawa nimekaa navumilia, nimevumilia, nimeng'atwa sana na nyoka wadogo wadogo, nimeng'atwa sana, kwa ndo hivyo.
Sasa nyoka si ana sumu, kwaje mpaka ukang'atwa na alikwambia kuna nyoka inabidi ung'atwe utulie ama tu ilitokea tu kama
Hapana kuniambia kama kuna nyoka ili nikae ning'atwe nitulie. Yani mimi kwa hali nilofika nayo pale nilikuwa nimechoka sana, kwani chochote ambacho yani mimi ninachofanyia ilibidi nikubaliane na hali tu. Lakini pia licha ya hivyo mwenyewe katika upeo wake au katika alivyoona, yani tuseme alishachungulia tayari tiba za kule nyingi yani zilienda sana yani na madawa ya nyoka nini yani walinichanganya changanyia kwa dawa zangu yani inabidi ziende na design ya nyoka nyoka.
Kwa hiyo kung'atwa na nyoka ilikuwa ni sehemu ya dawa.
Maana mwanzoni kule dawa nilizofanyiwa nimefanyiwa sana ni dawa nyingi yani design ya vitu vya nyoka nyoka. Kwa dawa napo pia nilipokuwa natibiwa na mzee waziri inabidi aanze kunitibia na design ya dawa za nyoka nyoka pia. Kwa ndo hivyo nikang'atwa ng'atwa mwilini yani pale. Yani kumbe navong'atwa ng'atwa mimi vile ninavyosikia maumivu, kumbe yani maumivu nayasikia ni pale pale tu, lakini pia nikishatoka mpaka pale maumivu nakopo nayasikia ni ya kawaida tu, sisikii maumivu makali.
Kwa nyoka walikuwa wengi.
Yani nyoka ni walikuwepo wengi, lakini sio nyoka kwamba eti unasema nyoka wakubwa, hapana. Nyoka ni watoto yani wadogo wadogo yani.
Kidogo.
Yani ni wadogo wadogo, sio nyoka wakubwa, yani ni wengi, kwani wamenizingira yani mwili yote yani wakati huo yani mimi sijielewi elewi, yani nipo kwenye lile tenga, lakini maumivu yani ninayosikia yani kupita maelezo. Kwa mwenyewe anang'ata, mwingine anatoka anaondoka, anakuja huyu anatoka anakuja huyu, mara wanajaa yani wanang'ata ovyo ovyo yani sehemu
Na wanang'ata ovyo ovyo. Na ilikuwa design gani labda?
Yani
Kijivu, kijani,
yani ni wapo design nyingi mno yani design nyingi mno, kuna weusi wa kijani, wa mabaka mabaka, yani rangi mchanganyiko kondo hivyo.
Yaani aina tofauti tofauti.
Aina tofauti tofauti.
Na unasema ulikuwa unasikia maumivu makali.
Nilikuwa nasikia
Unasikia mwili mzima au unasikia wanapokung'ata?
Yani naposikia pale pale wanaponing'ata na mwili mzima napo pia nikawa nasikia maumivu. Kwa baada ya pale napo pia alivyokuja wakati huo tayari yani maumivu yashanijaa mwilini, yani sielewi yani hata jinsi ya kufanya. Kwa nikajikuta kama vile nimepoteza kumbukumbu, yani nimepoteza fahamu, nimezimia. Kwa baada ya hapo nikajikuta nimelazwa kwenye kitanda cha kamba. Nilivyojikuta nimelazwa kwenye kitanda cha kamba sasa pale
Vitanda hivi vya
vitanda hivi vya kijijini, nimejikuta nimelazwa kwenye kitanda cha kamba.
Wakati huo huko tu kama ulivyo ama una nguo ama
Hapana, nipo yani uchi wa mnyama. Lakini pia vitu wanavyoongea au vitu wanavyovizungumza mimi navisikia, lakini sasa kitendo cha kukaa hivi eti kunyanyuka nianze kuongea, yani nianze kuongea nao hivi siwezi, lakini pia nasikia, lakini sina nguvu.
huna nguvu,
Kwa ndo hivyo wamenilaza kwenye kitanda cha kamba, wakananionyesha madawa, yani sasa wakananiogesha ogesha madawa, yani madawa design ya tofauti tofauti, yani mengi mno. Pale pale pia wakawa wanaimba zile nyimbo za Kiislamu zile, yani kama maiti yani ikiwa inaswaliwa nini, yani vitu kadha wa kadha.
Yaani kama vile unasomewa maiti.
Yani kama vile inasomewa maiti nini, na wakachoma na udi na mafusho mafusho pia na madua wanasoma wanaitikia. Kwa ndo hivyo nilivyomaliza pale wakanidungurusha wakanivisha kwenye mkeka, lakini pia yani vile vile yani maiti inavyohudumiwa na mimi mwenyewe pia nimefanyiwa vile vile, lakini pia sikuvalishwa sanda.
Yaani ulikuwa unahudumiwa kama mtu ambaye tayari amekufa.
Mtu tayari ambaye tayari ashakufa, lakini pia kumbe mimi sijafa, lakini pia nawasikia tu wanavyoongea nini, vitu wanavyonifanyia. Maana sijiwezi, yani hata kauli tupu wenyewe pia siwezi kuitoa. Kwa ndo hivyo. Baada ya hapo tena kwenyewe bado naendelea jicho langu yani bado yani sioni, yani uoni wangu yani hafifu, naona kwa mbali mno.
Wakati huo sasa umeshaviringishwa
Nishaviringishwa kwenye mkeka, yani nimezungushwa kwenye mkeka na nimefungwa kamba kule kwenye kichwa na huku chini kwenye miguu napo pia nimefungwa.
kwenye nini?
Baada ya hapo mzee waziri alikuwepo na weza vijana wake yani ambao wanamsaidia kazi yani wawili, ambapo ndo wamenyanyua mimi wamenibeba tunaelekea mpaka kwenda makaburini.
Wangapi? Yaani wote watatu walikuwa wamekubeba wewe kwa
Mmoja yani wawili ndo walonibeba mimi. Mmoja kanibeba huku upande wa kichwa, mmoja huku kwenye miguu. Kwa tunaenda makaburini huku wanaongea nini, wanasoma soma madua dua yao, wanasoma soma Qur'ani nini, vitu tofauti tofauti wanavyoongea. Mimi nawasikiliza sasa, kuwajibu au kuongea nao au nini, yani siwezi.
Yaani mpaka wakati huo bado huna nguvu.
Yani mpaka wakati huo mimi sina nguvu, yani sijielewi, yani sijitambui, yani sijui kitu cha aina chochote kinachoendelea. Yani kitu kinachoendelea na kifahamu, lakini pia sasa eti kuambia bwana acha, sijui usifanye hivyo, sijui hapana, siwezi. Kwa ndo hivyo tukaelekea mpaka makaburini. Kufika mpaka makaburini pale wameniweka chini. Kwa pale mzee waziri akawa anaongea ongea maneno maneno yake pia anasoma soma dua, anasoma soma Qur'ani nini, vitu yani mbalimbali nini anaongea ongea.
Yaani wamefanya ni kama vile kuna msiba labda watu wameenda kuzika.
Wakachimba. Yani kama ni msiba watu wameenda kuzika, lakini pia wa msiba watu wanaenda kuzika ni watu watatu tu. Ambao wawili yani vijakazi wake na mmoja mwenyewe ndo mwenyewe mzee waziri, ambaye maiti yenyewe ndo mimi hapa. Kwa ndo hivyo tumefika mpaka pale. Kufika mpaka pale wameniweka chini, wakaanza kuchimba, wamechimba, wamechimba, lakini pia jinsi walivyochimba na jinsi uzikaji wao walivyonizika, wamenizika mimi kwa kusimama. Kwa yani kichwa hiki yani kinabaki kinaona. Lakini pia nia na mazumuni hapo hapo, kitu cha kushangaza yani nikaanza kupapasa papasa macho hivi. Nikaanza kupapasa papasa macho hivi, nikajikuta yani nikafungua macho yani nikawa nimeona sasa. Lakini pia wakati naona pia naona babu anabishana na yule mtu ambaye mara ya kwanza kabisa nilikuwa kwenye kile chumba macho chenye ngozi alotokea mwenye kiwiliwili. Akatokea yule mtu, babu ndo akaanza kubishana bishana naye, yani wanakemeana kama vile wanaanza kutupiana makombora.
Ana miguu, yani wakawa wanaanza kurushiana, yani wanatupiana makombora ya kiuchawi. Mimi nashuhudia, lakini sasa nguvu ya kunyanyuka pale sina, ila tayari yani nguvu fulani yani inanijia nijia tayari naanza kuona ni hivi, naanza kugeuka nini, naona misalaba, naona makaburi nini, ndo naanza kupata fahamu sasa, kumbe tuko makaburini hapa. Kwa ndo hivyo babu anaanza kurushiana naye makombora nini, huyu likimkuta unakuta anadondoka nini, anaanza kujigadi yani vitu vitu. Lakini pia tandemera kurudi nyuma, yule mwenye kiwiliwili amwezi babu. Yani babu yani makombora yake tuseme yani ni mazito. Yani sijui kama vile wanaangaliaga zile nanilio ambavyo sijui Israeli huko na wapi jinsi wanavyotupiana. Sasa babu ndo vile yani anatupa yani live. Huu anatupa moja, babu anatupa mawili kwa mfululizo, matatu kwa mfululizo. Kwa mwisho wa siku inabidi sasa amchukue amfanye kama vile mtoto wake. Inabidi amnyanyue, aongeongee naye, kaongeongea naye, kaongeongea naye, kamweka kwenye kibuyu, kafunga kibuyu, afu kakitikisa, kakitikisa kile kibuyu, afu kakinywa.
Kama amemnywa.
Kama kamnywa yani. Sasa mimi nikashikwa na butwa, nikasema mbona sikamchukua mtu afu kamweka kwa yule mtu kamnywa. Sasa kumbe mzee waziri kumbe ana vitu yani vya hatari hatari. Kwa ndo hivyo. Baada ya pale tena sasa mimi inabidi sasa mimi wanifufue tena.
Muda huo kumbe hayo yote yanaendelea, wewe uko tayari.
Mimi nimefikiwa, lakini pia yote nayaona, lakini pia baada ya hapo inabidi tena mimi nifukuliwe. Nifukuliwe. Kwa baada ya hapo nikafukuliwa, lakini pia nilivyofukuliwa tukakaa pale pale makaburini. Tulivotoka hapo tukarudi tena nyumbani sasa. Katika kurudi nyumbani napo pia sasa mzee waziri inabidi sasa aanze tena kunipika tena dawa nyingine. Aanze tena kunipika dawa nyingine. Nakumbuka nimepewa uji na mzee waziri, lakini pia ule uji ni mweupe kama maziwa afu mzito mno. Lakini pia ule uji nilopewa nimepiga hivi yani kipafu ya kwanza ule uji yani sije kuona uji mtamu maishani mwangu duniani kwangu kama uji ule. Uji ule ni mtamu kupita maelezo.
Kwa mzee waziri.
Na mzee waziri nimepewa. Kwanza ni wa moto afu ni mweupe. Nimepiga pafu ya kwanza naona uji kweli au kiboko, uji mtamu. Nikatikisa nikatikisa na upooza na upooza, nikapiga tena pafu lingine nikaona utamu ule ule. Lakini pia kitu cha kunishangaza, kadri ninavyozidi kunywa naona utamu unapotea, nikaona uji ni wa uchungu kupita maelezo.
Kwa mtamu mwanzo.
Mwanzo ni mtamu, lakini pia tayari nishapiga kama mapafu matatu manne mbeleni, sasa kushuka chini naona uji ni wa uchungu kupita maelezo. Lakini pia nilivyokunywa ule uji nikajikuta yani nimetapika, yani nimetapika, yani nimetoa vitu, yani kwanza nimetapika afu nimeharisha mbaya. Yani nimetapika mno, yani nimetapika mavitu ya ajabu ajabu. Nimeharisha yani mavitu ya ajabu ajabu, nimechoka oi oi. Mzee waziri akaniambia sasa yani hapo uchafu wote tunautoa. Sasa hivi sasa nakupika, yani unakuwepo msafi na wale watu kusumbua, maana wale nia na mazumuni yao walitaka yani wakuweke kwenye maagano yao wakumalize kabisa, mpaka wanakuja kwangu yani hapa alilokuja nayo na sasa hivi hata wewe mwenyewe ukijiangalia ni uko tofauti. Nikamwambia da, ni kweli babu, yani afya yangu yani naiona kabisa yani niko tofauti kabisa nilivyokuja na sasa hivi. Kaniambia ni hao yani walitaka kupoteza yani wakumalize, uwepo kule kwao, uende kwao kule, uwe kwenye himaya yao. Kwa sababu ushafika kwa mzee waziri, yani usijali, ondoa shaka, kwa mimi nitakuhudumia, nitakupika, kila kitu kitakwenda sawa. Na kuhusu swala hilo, sije la mzee waziri kukufanyia tiba, kukufanyia dawa, yani kila kitu anaweza. Yani hata we mwenyewe kwa mfano hizo, sije eti mwanamke anakusumbua au sije eti mwanamke apate mimba sije nini, au eti sije nguvu za kiume sije nini, yani vitu kadha kadha, ni vitu vidogo vidogo, hata vitu vikubwa vikubwa. Yani kuhusu swala la mzee waziri, mambo kama hayo ni vitu vidogo, anakumalizia na kila kitu pia kinanyoka na kila kitu pia kinakwenda sawa. Yani ni gwiji, yani ni konki, yani kapindukia.
Na hata hivi hivi karibuni nimetoka kuwasiliana naye pia, kuna baadhi ya vitu vangu kaniambia ananiwekea sawa, na kishaniwekea sawa tu inabidi niende kule nikamsalimie kwanza.
Kwa hiyo ukaendelea kunywa huo uji ambao ulikuwa sasa umebadilika ladha.
Umebadilika ladha, ndo nikajikuta sasa nimeanza kuharisha, yani nimetapika mavitu ya ajabu ajabu, naharisha mavitu ya ajabu ajabu, yani ambapo mavitu nayoyaharisha na vitu ambavyo navyotapika ni vile vya mwanzo kule nilivyokuwa napewa kwa wale wataalamu, kumbe bado vipo kwenye mwili. Kwa ndo hivyo, mzee waziri akaniambia yani wewe ungekuja kabla eti yani kabla wewe ungekuja siku mbili mbele, ungeongeza siku mbili mbele au siku tatu mbele, ningisha kukosa mjukuu wangu. Kutokana ye mwenyewe akaniambia wewe mwenyewe pia una walimu au yani una mizimu tosha, ndio maana yani imekufanya juu chini mpaka imekukutanisha na mimi hapa.
Yaani wewe tayari ulikuwa ushafika hatua za mwisho kabisa.
Yani tayari nishafika hatua za mwisho, yani kama ni babu basi yule mwalotoka kibiongo, afu yani utembeaji wake kama mtoto mdogo, yani taratibu taratibu. Kwa ndo hivyo yani kusema ukweli yani da namshukuru sana mzee waziri, yani nampongeza sana yani mpaka leo hivi mnavyoniona, sitokuja kumwacha wala sitokuja kumdharau na kwa yoyote yule au pendekezwa naye au alosikia story hii, ni kwa vyovyote vile akitaka kuhusu mambo ya mzee waziri, basi tutaenda sawa, mimi nitamfanyia utaratibu wote mpaka ataonana naye, atapata naye, watapata naye mawasiliano, kila kitu kitakwenda sawa.
Kwa tiba ziliishia pale ama nini kiliendelea?
Tiba pale ziliendelea pale. Maana tayari sasa nilivyotapika nini vile vitu kutoa nini, kuna baadhi ya madawa napo pia ameanza kunifanyia madawa mengine ili aweze kunifanyia hayo madawa mengine ili sasa niweze kurudi nyumbani tena pia ili nianze kujitafuta na upya tena. Kwa pia ndo hivyo. Ya kwa pale dawa zikaendelea pale, dawa zikapikika zikapikwa, yani dawa zikaendelea yani za kutosha, zikapikwa pale zikapikika yani kisasa. Kwa ndo hivyo. Nipo pale pale pia, lakini pia macho yangu ndo yani vile vile naona, lakini yani siuoni yani upeo mkubwa sana kama vile yani nilivyokuwa mwanzo, yani naona hafifu yani. Sioni vizuri.
Yaani kiufupi bado ni mgonjwa wa macho.
Bado yani ni mgonjwa wa macho. Kwa ndo hivyo. Lakini pia licha ya hivyo nikaendelea pale kukaa kwa mzee waziri, lakini pia inabidi sasa anze kunifanyia dawa. Hizo dawa sasa anazoanza kunifanyia yeye mzee waziri, yani nia na mazumuni wale watu wasinifuatilie, yani wala wasijue mimi nilipo. Yani wanisahau, yani wanisahau, yani wanisahau, yani wasijue kitu cha aina chochote kinachoendelea baina yangu na wao. Kwa ndo hivyo. Kwanza pia licha kabla ya hapo tukatoka tukaenda mpaka makaburini na mzee waziri, lakini pia kufika mpaka makaburini maana mimi nilikopo sijui hiyo sehemu ya makaburi, lakini pia yeye ndo tumetoka tumeenda mpaka hiyo sehemu ya makaburi. Kwa mzee waziri yeye ndo alikuwa anaenda kunionyesha, akaniambia hapa wewe utahudhuria ndani ya siku 7, utaoga hapa dawa ndani ya siku 7. Kwa mimi nikamuitikia kutokana na mimi tena nataka nipone, afu nataka nirudi kama kwenye hali yangu ya zamani. Kwa nia na madhumuni nikaona sahihi kwangu yani Hakuna tatizo, nitatekeleza.
Hakuna tatizo.
Kwa ndo hivyo nilikuwa nahudhuria na nikatekeleza kwa usahihi kabisa na kwa usalama. Kweli ndo hivyo
Kwa hiyo ukawa unaogaje
maana yeye tumetoka pale na mzee waziri tumeenda, kanionyesha makaburi, kaniambia kila usiku yani wa saa 6 utakuwa unaoga yani hapa. Kaniambia mimi leo nimekuja kukuonyesha tu mchana, lakini ikifika usiku utakuja peke yako, utakuja kuoga.
Yaani zoezi utakuwa unalifanya mwenyewe.
Niwe nalifanya mimi mwenyewe. Kwa ndo hivyo nimerudi nyumbani, mzee waziri kanitengenezea dawa ndani ya siku 7 inabidi niende nikaoge huko. Kwa mimi natokaga na ndoo yangu kutoka nyumbani mpaka makaburini. Kwa kaniambia mimi kaburi lolote nitakalopendekeza ni kulipoint, ndo hilo hilo inabidi mimi nioge, na inabidi nikae kule kwenye upande wa kichwa ndo nioge. Kwa ndo hivyo mimi nikitoka nyumbani na kata, maana sio dawa au uogi na kopa, unaoga na kata ile kiasili zaidi.
Kwa ndo hivyo mimi natoka na kata langu na ndoo nafika mpaka pale, kuna maneno nikawa naongea ongea nini, afu ndo naanza kujimwagia naoga yani mwili mzima, na nikimaliza pia naongea ongea naongea ongea naondoka. Kwa ndo hivyo nimehudhuria ndani ya siku 7. Lakini pia matarajio maoni pia nilikuwa nayaona kidogo, naona mwili wangu unafunguka mwepesi mwepesi, tofauti na mwanzo nini, lakini pia ndo hivyo nikawa naendelea napo pia tena kupata pata tiba pale pale kwa mzee waziri. Lakini pia kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza na kitu ambacho yani kilichokuwa kinanikosti kuhusu swala la macho yangu. Macho yangu yani nilikopo sio, yani naona yani kiuhafifu, yani sioni vizuri. Kwa mzee waziri kaniambia mbona hivyo ni vitu vidogo tu, kwanza nilikuwa nakutibia vitu vingine, afu kuhusu swala la macho yani wewe niachie mimi, utaona tu na utaona umbali mrefu tu kushinda hata hapo mwanzo. Nikamwambia sawa mzee, hamna shida. Kwa ndo hivyo inahitajika sasa apatika, maana kutokana na mwenyewe mzee waziri pale pale kwake anakuwa na mifugo mingi, ana mbuzi, ana kondoo, ana kuku, sijui ng'ombe. Kwa macho yangu ili mradi mimi yani yaone, inabidi apatikanike ng'ombe mwenye mtoto ambaye anayonyonyesha kutokana na kinyesi chake, yani anapojifungua kinyesi chake kinakuwa kilaini. Afu isitoshe yule yule ng'ombe pia akishajifungua mtoto anamlamba machoni ili mradi mtoto aweze kuona. Kwa inabidi nipate kinyesi kile cha ng'ombe, na kuna dawa zingine mwenyewe mzee waziri anazichukua anazichanganya ili ananipaka mimi usoni ili niweze kuona. Kweli ananipaka usoni, amenipaka amenipaka mavi ya ng'ombe uso mzima, lakini pia mwili yani nauona kama umekakamaa, yani uso ngozi kama zinavutana, afu macho naona kama vile yanawasha.
Kwa ukapakwa ni mavi ya ng'ombe.
Lakini pia baada ya pale dawa ile ilivyokata kuwasha na uso pia kukakamaa, nikaoga nikanawa vizuri, na kuna mafuta kanipa nimepaka. Nilivyopaka yale mafuta kweli nikaona mwangaza sasa, nikaanza kuona yani naona hadi naona kweli kweli, yani naona hadi naona tena. Kwa ndo hivyo. Baada ya pale tena pia nikakaa pale kwa mzee waziri kama siku 3 4. Nikawa navuta vuta gepu ili mimi niweze kuondoka sasa, maana muda tayari ushawania mimi wa kuondoka, na mzee mwenyewe mzee waziri naye pia akawa anasisitizia, akaniambia sasa hapa unaweza ukaondoka. Hapa sasa unaweza ukaondoka, kila kitu tayari nisha yani hapa tayari unaweza ukaondoka, kila kitu tayari nishakufanyia kwa wakati, yani kila kitu yani hapo sasa hivi uko sahihi, uko salama. Nikamwambia da, sawa kweli mzee, pia mimi ndio naweza nikaondoka, lakini pia siwezi nikaondoka tu hivi hivi. Ah, mimi tayari nishazoea maisha yangu ya kula bata nini huko nilipokuwepo mwanzo, yani nina hela nina mali. Kaniambia
Hapo dawa zilikuwa zimeisha zote, yani hamna kitu.
dawa yani hapo tayari zishaisha zote yani. Kwa nilikopo na mnyenga au na yani nilikopo na mnyenga nyenga au na muadada ili mradi aweze kunifanyia dawa yoyote ili mimi niweze kupata hela nirudi kama mwanzo. Lakini pia mwenyewe kaniambia subiri subiri kwanza, kaa ndani endapo yani hata miezi 3 4 au 5, alafu uje ukurudi tuzungumze vizuri na niweze kukufanyia tiba vizuri ili yani uweze kurudi ili tuweze kukufanyia tiba vizuri ili mambo yako sasa ndio yazidi kwenda vizuri.
Yaani aligoma kukuunganishia pale pale.
Kukuniungashia pale pale yeye alikataa kata kata.
Sasa licha ya kuumwa kote kupitia matatizo yoyote na nini, angalau kudhoofika na nini, haujaendelea kuogopa labda kutaka hizo mali za waganga, ukaona bora uendelee tena na maombi yeye?
Hapana, mimi yani tuseme ukishakuwepo kwenye mifumo ya hela afu hela tuseme zikishakukatia kwa unakuwepo enjoy kwa mtu unakuwepo kila jambo tena unakuwepo unalipokea unaona la kawaida, kwa unajikuta una ujasiri yani wa hali ya juu, yani unaona vitisho vyenyewe vya kawaida tu, nitaogopa mwanzoni lakini mbeleni sitaweza kuogopa. Kwa unajikuta ushazoea ile hali. Kwa ndo hivyo akanipa go ahead mzee waziri mimi niweze kuondoka ili niweze kukaa ndani ya miezi 4 5 ili ndo niweze kurudi ili aweze kunifanyia dawa ili niweze kupata hela sasa. Kwa ndo hivyo inabidi mimi niweze kuondoka hivyo. Lakini pia kabla ya hapo, kabla yani sasa sijaondoka sasa, kabla ya hapo yani hajanipa go ahead, lakini pia mzee waziri kaniambiaje, mjukuu wangu, yani kuna kitu hicho sijakufanyia na iko kitu huwa yani siwafanyiagi watu tu ovyo ovyo, ila kutokana na wewe na mimi yani damu yako na yangu, au tuseme mizimu yako na yangu, yani Kama vile imefanana, nimeamua kukutunuku tu na ninakupenda sana, ndio maana nakufanyia hii kinga, ila hii kinga siwafanyiaji watu wale wazembe wazembe wala watu walelele mama. Kwa ndo hivyo mzee waziri akanichukua akanipeleka, yani kuna sehemu yani hiyo, yani kuna sumenti yani kama imesakafiwa, yani sumenti kali, yani sumenti kali mno, yani jua yani likiwaka kwenye ile sumenti huwezi ukaangalia, yani ushapata kama vile yani lami, unaenda kwenye lami unapita kwa mbali unaona kama kuna mvuke kama kuna maji, sawa sawa, ndo kama hiyo kwenye hiyo sumenti, yani ukiangalia hivi yani kwa ukiwa mbali unaona kama kuna mvuke, yani kama kuna mwanga, kwa ndo hivyo. Ila sasa hiyo tiba inabidi nifanyiwe kwenye saa 7 au saa 8 mchana, yani jua linapokuwepo kali, yani linapowaka, ndio inabidi nianze kufanyiwa hiyo tiba na mzee waziri. Kwa tukaenda kwenye hiyo sehemu kwenye iko kinanili kwenye iko kitambalale, inabidi mimi niwe uchi yani wa mnyama, niwe nalala pale, alafu niwe na chanjo yani chale yani mle mwili mzima, yani mimi nalala hapa katikati na huku pembeni kuna vyungu, kuna vinu na miche yake kabisa, vyungu, vinu, mitungi, yani vile vitu vya kiasili asili yani. Na vimezungushiwa pia vitambaa yani kaniki, kuna kaniki, kuna kitambaa chekundu, kuna sanda, kuna vibuyu nini, kwa ndo hivyo mzee waziri. Yani hapo napata maumivu makali yani pale napolala yani nahisi naungua yani naona mvuke yani kama mtu kakumwagia maji ya moto au kama umeshaenda kwenye bomba la pikipiki unaweka mguu kwenye bomba la pikipiki afu unatoa, ndo maumivu nilikokuwa nayasikia mimi. Yani matakoni kwenye yani mixer nimetoka kama na mashilingi yani ya mvuke wa moto. Yani lile jua linalowaka pale ni jinsi nilipo mimi, afu naambiwa nikae pale uchi uchi nikalia matako.
Na jua lilikuwa kali.
Jua linakuwa kali. Napigwa chale ya kuanzia za mgongoni mpaka kiunoni, naambiwa lala kiubavu ubavu, na lala kiubavu ubavu, napigwa chale. Haya, nalala kwenye tumbo napigwa chale, yani ndio hivyo yani nikopona garauka garauka, yani staili zote yani nikopona garauka garauka.
Ulianza kulala upande gani?
Yani upande kabisa nilianza kulazwa kwanza, nimeanza kulala kichalichali, afu nilipotoka hapo nimelazishwa kifudifudi. Nilipotoka hapo tena nimelala kiubavu, nimekuja tena kiubavu, afu nilipotoka hapo nimekaa sasa, yani kama vile nakula, yani nimekaa chini kwa nimekalia matako, yani jua linawaka kali mno, yani sijawahi kuona.
Yeye anaendelea kuchemsha.
Yanajua chale chale zake nini, na kuna vidawa dawa na nimwagia nini, na kuna vitu kanipa ni vilambelambe yani nyekundu, yani sijui anaita sijui shalbati sijui shal nini, ni tamu mno, sijui kaichanganya sijui na nini, kwa nikawa nakula. Kwa ndo hivyo tiba zake pale, nikakaa kanifanyia, nilivyomaliza ndio hivyo tukarudi nyumbani, ndo mambo mengine yakaendelea.